Aya, na hizo hela zangu za nyuma nazifidiaje na mimi?
Wewe unaona kazi ndogo hii? Hivi kushikilia mila ya watu kwanza mimi napiga simu kila muda. Watu wanasumbua kama nini? Tena watu uliowaleta wewe wanasumbua kama nini? Yaani kuna huyo anaitwa J4 huyo kila muda unampigia simu. Yaani bila kumpigia simu hajaleta hela. Wewe unaweza?
Masha, kiatu changu kinaisha soli. Yaani huko mtaani kote na utangaza mchezo, ndio maana unaona watu kila siku wanaingia.
Amna.
Sijazungumza, lakini wewe hela zangu unachikichia na ita nataka leo tugawane kweli shoga yangu.
Hapana, kwa kweli. Leo tugawane 5,000 5,000. Ngoja nikakupe 5,000 kule ndani. Mwenzangu, hiki 5,000 naenda kununua dagaa mchele hapa, naenda kununua unga na wasongea wanangu ugali. Ukienda nacho chochote mimi nitapika nini?
Tutawezana tu mna. Yaani zikileta hela nikiwa naleta nusu hapa hela usije ukaongea. Oh, si nini ah? Na kata huko na kuleta 7,000 3,000 naongezea. Kaleta shilingi 5,000.
Na shoga yangu hiyo 7,000 huwezi kuleta. Hey! Ili goma la kibigwa mwenzangu. Hapa hela lazima utoe. Cash cash. 10,000 kamili ndo napokea. Usipoleta 10,000 umeisha mama.
Wewe tena. Baba ifu na mimi pia naweza. Kaleta 5,000 yangu Masha niondoke.
Usijali shoga yangu, 5,000 yako umeupata. Inakuwaje sasa kuondoka na hiki shilingi 10,000?
Masha unanijua. Usitake tuanze kujaribiana sasa hivi. Unanijua. Hey.
Ano, nilikuwa nakutania utania na wewe.
Ah, nitapoanza mimi baba ifu wangu unanijua. Mimi I don't care.
Nikitabasamu unanipata, lakini bado nainuka tena, hata nikidondoka nacheka. Kosi, kosi, sikukata.
Ehe, afadhali mwanangu nimekukuta. Sasa mwambie huyo mwanamke atoke humo ndani tuondoke.
Sikia mjomba Kidali wewe. Mimi mwenyewe leo nimerudi hapa sijamkuta. Na nguo zake hazipo. Mimi nikajua bila ushamchukua ushaondoka naye mtaani kwako.
Nimeondoka naye mtaani kwangu mwanangu, unaleta michezo, si ndio? Hivi wewe mwanangu unanichukuliaje wewe? Wewe unanichukuliaje? Unanichukuliaje mwanangu? Yule ni mke wangu mimi bro. Hivi unajua mke anavyouma wewe? Unajua mke anavyouma kaka? Wewe anamtaka mke wangu kaka, umenielewa? Alafu juzi unaita zawadi. Oh, wewe Kidali kwani hali ya chips. Kaka leo ndo nataka nikuoneshe mimi naitwa nani. Mimi naitwa Lord Robert Stephenson Smyth Baden-Powell. Naomba mke wangu.
Oya tie bwana mwanangu.
Usiniambie kama hivyo baba bako inuka, yani wewe leo. Inuka baba. Oya mwanangu, namtaka mke wangu, sitaki dharau. Yaani leo bora niende jela na kuua leo. Namtaka mke wangu. Kaka, hey! Nitolee mke wangu niondoke.
Sikia mjomba, kama nilivyokuambia bwana kaka bwana mkeo hapa hayupo kaka.
Sikiliza brother, mimi naitwa Lord Robert Stephenson Smyth Baden-Powell. Nakwambia ingia ndani, mtoe huyo mwanamke, mimi niondoke.
Lakini kaka,
Hey! Namtaka mke wangu kaka.
Sasa kama nisemeje wewe unielewe mwanangu, mkeo hayupo ndani. Mimi mwenyewe kaka hayupo kwangu kaka.
Sasa nisikilize, hii haijaisha mpaka iishe. Naenda zangu hivi. Nikirudi nimkuta pale umemweka. Pala wewe.
Niliweka ndoto zangu kwako kama barua.
Hizi dharau hizi maisha ya kweli. Na kama mshamba anakuja kutingisha utawala wangu. Sema baridi tu mwanangu. Kama anavyosema yeye haijaisha mpaka iishe. Mimi siwezi kukubali.
Yeah. Ngozi, ngozi, ngozi ya mabega. Kila nikianza safari, mawingu yanakuja ghafla. Nikipanda juu ya ngazi na mwaga chai nateleza. Nikipanga kesho mapema, simu inazima ghafla. Nikicheka na marafiki, habari mbaya inatupata. Mkosi, kosi kaniandama, eh. Nikitabasamu nanipata, lakini bado nainuka tena, hata nikidondoka nacheka.
Juma, ndo nini sasa tufanye hivyo wenzako? Muda wote simu, muda wote maagizo kwa watu. Ukimwona J4 huko, ukimwona jamani, sio vizuri Juma. Eh? Mbona mara kwanza ulikuwa unatoa vizuri hela ya mchezo? Tena mwezi mzima kabisa jamani, hiyo tusionane. Ah, imekuwaje tena huu mchezo ndio unaelekea mwishoni ukingoni, tunaanza kukimbizana ndugu yangu. Haya kweli? Hivyo ungekuwa kama mimi ungeweza? Hmm? Mchezo wa 1,000 1,000 mtaani nipo. Vikoba nipo. Asa nipo. Wewe ungeweza? Eh? Kitu gani kinachokufanya wenzako muda wote tumekaa hivi na kijumbe wangu? Macho kama chanuo muda wote tunakusaka wewe. Eh? Ndio nini kutufanyia hivyo watu wenzio?
Kwanza Samahani kwa yote yaliyotokea, lakini kuna kupanda na kushuka katika maisha. Kwa hiyo mimi hapa nilikuwa nakosa hela ya kuleta kwenye mchezo, na ndio maana nilikuwa sileti hela kwa wakati kwa sababu ya changamoto za kazi. Sasa hivi nyewe wenyewe mnaona kazi imekuwa ngumu, upatikanaji wa hela sasa hivi yani ni mgumu sana. Ndio maana kuitafuta ile 10,000 sijui niilete pale, alafu mimi mwenyewe sijala, sijafanya mahitaji mengine, kwa hiyo ndio maana nakuta hela haifiki kwa wakati.
Hivyo ndio kuniambia kumbe na nyinyi wanaume mnakosaga hela eh? Yaani kitu ambacho sijai kabisa kuwaza. Yaani mimi najuaga wanaume nyinyi mnakuwaga tu mna hela. Na kingine automatically tu nyinyi mmeumbwa na Mungu, nyinyi nje yenu ya kutafuta. Utashinda wewe bwana wewe kufight siku tatu upate shilingi 10,000 ukose Juma. Ah. Au ndo tayari ushavuta ndani, maana mtaa huu kwa ukimya. Saa nyingine mama kashajaa kwenye mjengo.
Hizo nazozileta sasa ni stori za mtandaoni, lakini mimi kwa eti nina mke ndio maana sileti hela ya mchezo sijui nini, hamna. Kama hivyo nilivyokuelekeza, maisha sasa hivi yamekuwa ndivyo sivyo.
Je, ufanye hivyo jamani? Nadhani unamjua Masha. Nadhani unamjua kijumbe yule alivyokuwa anaekaeka. Baba yule kijumbe anaekaeka anapokuambia, na hivi ninapowatafuta mimi nawapeleka, basi lawama zote. Yaani amenikaa hapa. Yaani hapa naomba dua leo kesho mchezo uishi. Nimechoka. Kila masaa simu ya Masha, hapa simu nimeacha ndani. Kila muda J4. Nikikutana naye mimi, sijui nitafanya nini. Nadhani unamjua eka zake yule dada. Jamani, naomba tu ujitahidi umpelekee hiyo hela J. Nimechoka jamani, amenikaa shingoni siemi unavyoniona. Hela yake ya mchezo anataka. Ah.
Nikitabasamu nanipata, lakini bado nainuka tena, hata nikidondoka nacheka. Kosi kosi, sikukata, naendelea, moyo bado hata mkosi kosi kanyandama, lakini siachi ndoto zangu.
Chenchi hapa.
Shukrani sana.
Ila kabla hujaondoka, samahani lakini nilikuwa naomba namba yako.
Namba yangu ya nini tena?
Nafanya deliver, kwa muda mwingine unaweza ukanipigia simu nikakuletea hadi nyumbani kwako.
Hapana. Hata kama mnafanya delivery, mimi ni mteja wako wa kila siku. Sio kwamba nimebanwa kivile nishindwe kufika hapa. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani.
Sawa, usiniwazie vibaya lakini kwa sababu wewe ni mteja wangu wa kila siku. Kwa hiyo mimi kuwa na namba yako ni vizuri pia, kwa sababu kuna muda mwingine unaweza ukatokewa na shida yoyote ya kibinadamu, kila kitu kikaenda sawa.
Alikwambia nitapata matatizo nani? Nilishawahi kuja hapa nikakwambia kwamba nimepata shida wala nimepata matatizo.
Hapana bwana, sio hivyo bwana, nisaidie namba yako. Nisaidie namba yako.
Okay.
Mtaani nikisema leo utanibeba, hakuna atakayenizuia.
Hii hapa.
Okay. Nashukuru lakini.
Sawa.
Yeah.
Nainuka tena, hata nikidondoka nacheka. Kosi kosi, sikukata, naendelea, moyo bado hata.
Hivi Madam Dasi, na maana kwenye daftari la kijumbe mimi ndo nimejaa tu pale, sipeleki marejesho.
Ndio unadaiwa 30,000 nzima ndugu yangu. Watu wametoka, anachukua hela yake anatia. Anachukua hela yake anatia. Wewe kuweza. Je, bwana, hebu fanya mpango. Wewe usikakosa yule kwenda kumpelekea. Hebu mpelekee bwana, mimi nipumzike jamani. Mpaka nikonde, mchezo wenu tu wa mtaani mnikondeshe. Ah, hilo la 9, la 10 ni pale mwenzako na kijana wangu dukani pale dukani kwangu. Ni ananisumbua jamani Hasani. Hasani ni ananisumbua. Hela ziji kwa wakati. Mahesabu anonipigia ya mbele ya nyuma ya nyuma ya mbele napata siri. Kama ukipata huko kijana ndugu yangu, maana kumsafisha kijana sasa hivi nipige simu huko kwetu Mbwinda Samvula Chole aje hapa da, so mchezo hizo hela sina. Ukipata huko kijana yote huko njiani sijui wapi, uniambie nimbadilishe. Hasani mimi ananisumbua. Kwa ukipata kijana yoyote naomba kwanza kunikumbuka mimi. Dada yako uje hapa unigongee, unigee huyo kijana nimpeleke pale dukani.
Unajua katika biashara, kwenye biashara bwana, mtaji wa biashara mfano vitu vya kupima pima hivi Faida yake ni shilingi 50 tu. Kwa hiyo ukishaweka vijana kama wale, kuna masista du anapitaga mule, akija akimhudumia akimpa pipi, ajui pipi ndo faida ya bosi hiyo. Hiyo shilingi 50 anaidharau ndo faida ya bosi. Mara amepita mtoto hivi amempa tena sijui Big G kwa kumuonea huruma kwa mtoto amelialia yupo dukani, hajui ndo faida ya bosi. Na hiyo 50 ndio inayofanya yeye apate mshahara wake. Hiyo hiyo 50 anaidharau. Lakini hayo mimi hayanihusu. Sema nini? Mimi acha niondoke.
Ah, subiri bwana, tuongozane kwa kujua mwenyewe nataka niende dukani. Maana Hasani siku mbili nzima unavyoniona sijaongea naye. Nikimpigia mara anapatikana, mara hapatikani. Mara sijui subiria anatumika. Yaani hata sielewi, si ndo kashanikimbia. Yaani hata sina taarifa yote kuhusu duka langu. Naomba unisubirie tuondoke wote je.
Mkosi kosi kaniandama, lakini siachi ndoto zangu. Oh yeah. Kuna
Mambo madam.
Poa, vipi mzima?
Ah, safi. Sasa huyu hapa nimekutana naye hapo, ameniambia kuwa anahitaji kazi, na nikikumbuka ulisema kwamba unahitaji kijana wa kazi kwa ajili ya kumweka pale kazini kwako, maana ule kijana kidogo kama umuelewi vile. Kwa hiyo huyu naye anahitaji kazi, kama unaweza ukamsikiliza mkaelewana, akawa mfanyakazi wako.
Ah, madam sasa hivi.
Salama kwema.
Ah, kwema. Mimi natafuta kazi. Lakini ukiachana na kazi namtafuta pia demu wangu. Demu wangu alipotea. Huku huku. Kwa nataka kazi natafuta pia na demu wangu. Sijui kama unaweza kunisaidia kwa hilo.
Mbona kama mpo serious jamani? Yaani katika masuala ya kazi tena wanaingiza masuala ya wanawake hapa hapa.
Wewe sikiliza, kuwa serious. Huyu dada anatafuta kijana wa kazi. Sasa mimi nikiondoka hapa, hakuna sehemu yote utapopata kazi, mimi nakwambia. Acha masiala yako. Ah.
Au basi sikia, mimi nitafutie tu kazi. Kazi iwe tu nzuri, siwe inanibana kivile. Huyu kuhusu masuala ya huyo demu nitamtafuta mwenyewe kwa muda wangu.
Sawa. Vipi lakini unamfahamu? Nisije nikaja kuulizwa.
ghafla nikicheka na marafiki.
Oya sasa vipi mwanangu?
Fresh, karibu.
Sasa nimekuja hapa mwanangu na kipengele kama cha 30,000 hivi, naomba unisaidie.
Ndio. 30,000. Ah, mwanangu hapa dukani hapa jao. Mwanangu leo sina hela mwanangu, kiukweli yani. Sina hela hapa dukani, hali ngumu.
Najua hela ukosi, sema tu uaminifu ndo unashindwa kuniamini.
Hapana. Nakuamini rafiki yangu afu kitambo sana. Sema ndio hivyo, bado sijapewa mshahara wangu.
Basi sawa, sikia nikwambie kitu. Naomba unisaidie kitu kimoja. Unipe 30,000 alafu mimi nitakupa 40,000 iwe na riba ya 10,000.
Nikikugaia hiyo hela utanirudishia lini? Kwa sababu hii hela natolea hapa dukani.
Ndani ya wiki moja nitakuwa nishapokea hela yangu. Kwa hiyo nitakuja nitakupa hela yako.
Usiniangushe. Mimi nakusaidia hii hela kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Hii hapa.
Asante.
Sawa.
Huyu mimi simfahamu. Nimekutana naye hapo njiani akanisimamisha, akaniambia, ah, kaka samahani, mimi ni kijana mwenzako. Kwa hiyo nilikuwa na shida na kazi, nikamwambia sasa kazi ambazo nazofanya mimi najitegemea mwenyewe, afu mimi nimejiajiri. Kwa hiyo huwezi. Kwa hiyo tukawa tunaongozana, nikamwambia basi tuongozane, kwa kuwa mimi naenda hivi tuongozane mbele kwa mbele. Sasa baada ya kuona hapa nikasema, madam, si uliniambia kuwa kijana wako sasa hivi chenga chenga zimekwepo nyingi. Kwa hiyo sasa ndio maana nikasema basi wewe ongea naye, mtajua nyinyi wenyewe kama umelizia naye sawa, kama hujalizia naye pia taangalia tu huko mbele ya safari atapata kazi sehemu nyingine.